KADUSCO, KADUSCO, KADUSCO,
Kadus. Hello ladies and gentlemen, hamujamboni? Hata mimi mwenyewe sijambo. Eish, finally, the final episode of The Crippled Teacher is finally here. And you know what? I want to thank you manze, nyinyi kama wafans wetu. Thank you for supporting us. Thank you for watching this show. Whoever's watched from episode 1, asanteni sana. And also for those who have been commenting, who have been liking, who have been sharing, ai, shukrani sana. And also for the subscribers, asanteni sana. One thing I can assure you is that we are working on another series. Na hii utapenda. Hii utapenda. It will be coming very soon. And also, I want to update you concerning the Kadusko Kids Festival. Ushachukua ticket? Bado? Ai, ticket zinapatikana pale www.madfun.com. Parents, grab a ticket for your child and also grab a ticket for yourself, because as I said, this is an event that you are coming so that you can engage with your child and also have fun and create memories together with your child. And also pia sisi, juu sisi kama wana Kadusko tutakuwa hapo. You'll get an opportunity to engage one on one with us. Sambamba? And also I've been receiving messages watu wakiniuliza, "Kadusko, how do we purchase tickets?" It's very simple. Let me take you through the steps. Step number 1, open your browser. Ukishafungua browser, type www.madfun.com. Click on it. You'll be redirected to the Madfun site. Scroll chini mpaka ufike hapo pameandikwa See More. Click hapo. Then scroll tena, scroll, scroll hadi upatane na poster ya Kadusko Kids Festival. Click on it. You'll be redirected to another site whereby you are going to see the charges. Kama uko na watoto watano ama uko na watoto wawili, just add +2. And if you want to purchase a ticket for you as an adult, you can add +1 and then click purchase ticket. You will be redirected to another site whereby you'll be required to fill your mobile number and also your email address. Hii email ndio ticket itatumwa. Siku ya show ikikuja, we are just going to scan the ticket, alafu tukwambie karibu ndani, let us enjoy the festival. Sawa sawa? So ladies and gentlemen, tupatane on 23rd of August hapo K Mall along Kangundo Road in Komarock. Don't miss. See you when you see me. Enjoy the final episode of The Crippled Teacher.
Your Honor, members of the Defense Counsel, we are here back again on the second trial of so that we can examine facts and evidence as per the allegation made by the defense to Mr. Njoroge and Madam Teresa being the mastermind of attacking Mr. Mutiso. We, the members of the prosecution, we have been working tirelessly day and night to prove to this court that that allegation is null and void. If it pleases the court, I would like to call the first witness.
Please proceed.
Witness number 1, please step forward.
Witness number 1.
Kwani Sophie ndio witness?
Objection, Your Honor. The prosecution cannot be using the same witness as us.
Yes, yes. Yes. These are witness. Haiwezi. Hapana.
Order!
No, haiwezekani.
Order!
No, hapana.
Order!
Your Honor, this witness was paid to come and lie the last time she was here.
By who?
As you all can see, she has her mouth and she can speak for herself. Your Honor, please permit her to speak.
Permission sustained.
Thank you, Your Honor. Sophie, tell us what happened the last time you testified.
Kadusko paid me to come and lie in the court.
And what did he pay you to say?
He paid me to say that I overheard Madam Teresa and Mr. Njoroge saying that they are the ones who involved in Mr. Mutiso's attack.
Ai, uongo. Ai, hapana, uongo. Sophie unadanganya. Sophie, mbona udanganya mbele ya Mbwanya?
Mbona udanganya mbele ya koti, wadanganya hapa mbele ya Mbwenya?
Order.
Aki I swear ni uongo. Ni uongo.
Counsel, kindly control your client or I'll get him thrown out.
Walai jaji, I swear, Sophie anadanganya mbele ya Mbwenya. Uongo.
Kadusko, tulia, tulia, tulia.
Situlii. Hakuna vile naweza tulia. Lazima iko kuna kitu hawa walimu wawili wampatie huyu msichana. Hakuna vile anaweza kuja hapa kudanganya. Ulipatiwa nini, Sophie? Eh? Nini mlipatia huyu msichana? Mbona anadanganya mbele ya koti? I'm very sure wawili kuna kitu alimpatia. Kuna kitu mlipatia Sophie nyinyi wawili. Jua kuwa naongea hivi. Kuna kitu mlimpatia. Jaji, walai anadanganya mbele ya Mbwenya. Hapana, niachilie niongee, niko na haki ya kuongea. Niko na malalamishi. Hapana, danganya mbele ya Mbwenya. Ai, niache niongee.
Order! Order in court! I say order. You may proceed with your witness statement.
That's all I had to say.
Does the defense have any question for the witness?
How much are you paid to lie in court?
If the defense does not have any question regarding this matter, kindly sit down. Over to you.
Thank you, Your Honor. Ladies and gentlemen, you have all heard the powerful testimony from Sophie. Her testimony supports what I have been saying all along, that Kadusko and Kalembe are the real mastermind behind Mr. Mutiso's attack.
Yes.
Her testimony also proves that the defense has not been truthful. They have been lying to us. And I would also like to accuse the defense for committing the crime of accusing Mr. Njoroge and Madam Teresa falsely. Their accusation is not only accurate, but also prejudicial. I would like the court to take action for the defense. Thank you, Your Honor.
Thank you. Having heard all the evidence that was presented today, I will now take the necessary time to carefully review and deliberate on the matter before the court. We adjourn at this time and I will return with my decision. The court requests all the suspects to be detained till 3 p.m., when the court will reconvene.
Pita hapa. Pita huko. Songa huko. Vijana. Wewe. Vijana. Ingia huko. Songa huko. Na utulie. Songa. Ni kijana unalialia hapa? Unalia nini? Pita huko. Ingia huko. Songa. Wewe, songa huko. Sikia makelele hapo. Sikia?
No, you know, I did not pray for this situation, but I kind of like it, you know, us talking frequently, secretly.
Can you shut up and find a way to get us out here?
Oh, okay. We're definitely going to get out of here. Tusikize nyang'au kazi kama zote ziko.
Gani hizi nyang'au? Hebu ziangalie.
Kadusko. Kadusko na Kalembe.
Kadusko na Kalembe.
Najua
Zinasikia nikijua.
zinalia.
Kadusko na Kalembe. Ah, msijali, msikuwe na wasiwasi. Tumekuja kuwakalisha. Mnaweza itisha tu smoky hivi, tumayai tumoto hivi maybe.
Kachumbari.
Msijali, tumekuja kuwakalisha. Ujue tukitoka hapa, tukienda kotini, definitely tutakuwa na time ya kuonana tena. Na definitely wao watarudi huku. Alafu sisi tutarudi shule, tuende tukafunze wale wanafunzi ambao hawatapanga kuvamia walimu.
Kadusko, Kalembe nitawamiss.
Enda ukamiss bwanako.
Kwenda huko malenge wewe ng'ombe. Mr. Njoroge, do you know that Kadusko and Kalembe are my favorite students?
Oh, they are.
Yeah.
They are my favorite too.
Really?
Unaonaje tukue tunakuja kuwafunzia huku cell?
Mr. Genius, that's a very good idea.
That's a really good idea. Ona Kadusko. Kadusko. Unaona mkishahukumiwa, utaambia tu mama akuletee book ya biology, tutakuwa tunakuja kuwafunzia huko jela.
Nimwambie siache ya chemistry. Ni kama huku ndo mnaweza concentrate na masomo, si ndio? Malenge nyinyi hakuna kitu mnaweza shika shule.
Ah, nini wanashikanga isipokuwa mkia?
Oh, Kadusko. Unalia. Usilie ka baba. Hapa tunatoka.
Hapa tunatoka. Hii ni sure.
After what Sophie said in court, sioni dalili ya kushinda hii kesi.
Mr. Mutula, enda convince judge that watoto wako innocent, sawa?
It's not possible.
Why?
Sophie ameharibu kila kitu. She was a witness in court, then testified against us. Now the judge thinks all the evidence presented was made up.
Nakwambia, nikishika kisichana hivi kitaniona.
We, usijaribu, itakuwa offense. Utaandikiwa makosa ya witness harassment.
So what do we do?
Mi heri ningeachia mtoto tu akae huko ndani afunze adabu.
Eh? Advise me.
Tutafanya nini? Hebu tuambie tutafanya nini sasa?
After careful considering all the evidence presented, the argument made by both sides, and the relevant provision of the law, I am now ready to make the judgment. I would like to begin by commending the Prosecution Counsel for their presentation and the decorum maintained throughout these proceedings. On the other hand, all the evidence presented by the Defense Counsel have been declined after it was discovered that they have been lying to the court. I therefore declare that Kadusko and Kalembe are guilty.
Your Honor, please let me.
Who is that?
Your Honor, that is my wife. Kindly allow her to come in and speak to the court. Please, Your Honor.
Allow her in.
Asante sana kwa kukubali niingie. Hao vijana wako innocent, hawana makosa.
Please, please, Your Honor, if it pleases you, kindly allow Mr. Mutiso's wife take the witness's stand and elaborate why she's saying that Kadusko and Kalembe are innocent.
I have already passed my judgment. This case is closed.
Please, Your Honor, she's the victim's wife. She might have information that we don't.
Objection sustained.
But Your Honor, you already declared this case closed.
I just said objection sustained.
Thank you, Your Honor. Madam, karibu usimame pale, utueleze mbona unasema Kadusko na Kalembe hawana makosa.
So, today as we were coming to the court with my husband, I realized that I had forgotten my phone at home. So I went back to pick it as my husband came to the court. After I picked my phone, I left the house.
After I reached at the gate, I was approached by a stranger and he told me that he wanted to see my husband.
Okay, Mr. Mutiso hayuko, lakini unaweza niambia kenye ulikuwa umekuja kumwambia, alafu nitamwambia juu mimi ni bibi yake.
Ah, oh, wewe ni bibi yake?
Yes.
Okay, mimi naitwa Mike.
Okay.
Nimetumwa na ule jamaa alikuwa amekuja kumwambia ukweli. But unfortunately akapigwa risasi before amwambie ukweli.
Kwani after amepigwa risasi hakukufa?
Huyo jamaa hakukufa. Familia yake iliamua iseme amekufa. Ndio jamaa alikuwa anakuja kumuua, adhani amekufa, ndio asimfuate huko hospitalini kumuua. Si unanipata?
Yes.
Yeah.
I accompanied that guy to the hospital. Na after tumefika enyewe nikapata ni ukweli hakukufa.
Nimekaa hii hospitali siku 6 na walai bili inazidi kuongezeka, walai walai. Madam, nilikuwa nadai bwanako anisaidie kulipa bill na in return ndamwambia majina za watu walikuwa wamenituma nimvamie.
Already sahi kesi iko kotini inaendelea. Plus hata ukiniambia jina ya watu bila evidence, hakuna kitu itakuwa imesaidia.
Niko na evidence.
Gani hiyo?
Madam, unaona ile gari ilitumika kubonda Mr. Mutiso? Najua mahali imefichwa.
Sorry, sorry. Iko wapi?
Kiasi tu.
Sorry. After kunielezea pale hiyo gari ilikuwa imefichwa, niliamua kwenda kuhakikisha kama ni ukweli.
Sasa ulifanyaje ndio uhakikishe?
I went to the police station, nikaongea na polisi wawili, alafu tukaenda nao kwa location. After wamefungua madam mwenye alikuwa amekidnapiwa, polisi mmoja alienda akafunua hiyo gari yenye ilikuwa imefichwa. Alafu tukapata ni ukweli ni gari yenye ilitumika kubonda Mr. Mutiso bwana yangu.
Hata huyo madam mwenye alikuwa amekidnapiwa tumekuja naye kotini. Hata ndo anabisha.
Oh, okay.
Ma,
Huyu madam alikuwa amekidnapiwa ndio
ndo nikakuja kusema kile nilisema kwa koti. Madam Teresa alinithreaten ati nisipocooperate ataua mamangu. Your Honor, I didn't have a choice. I had to lie.
Huyo kijana mwenye alikuwa hospitali, after nimemlipia bill aliniambia Madam Teresa and Mr. Njoroge ndio walimtuma akuje avamie bwana wangu.
With the new evidence that has been found, the court finds Madam Teresa and Mr. Njoroge guilt of committing the crime.
Yes! Yes! Hapo sawa.
The courts declare Kadusko and Kalembe to be released with immediate effect.
Ametutendea. Ametutendea. Emanueli ametutendea. Emanueli ametutendea.
Order! Madam Teresa and Mr. Njoroge have been found guilty of attempted murder and kidnapping Melissa Gathoni. They will therefore serve 250 years in prison each, with 2 canes every day and malnutrition.
Yes!
The case is closed.
Ametutendea.